Baba yetu Yesu Kristu apewe sifa, apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Consolata Francis, nimeokoka na Baba yetu Yesu Kristu amekuwa mwokozi wa maisha yangu. So, naombeni nikapate kuwafichulia hii siri. Mtakapo kutana na ujumbe wangu, naomba ukapate kushare hii video ikaweze kufikia watu wengi na ukaweze kunyakua watu kwa moto mkali wa jehanamu ambao ni moto wa milele na milele. So ukikutana na video yangu naomba ukapate kushare, na yule ambaye anafundisha wengine kuishi maisha mazuri ataweza kung'aa kama nyota za mbinguni. So naomba ukapate kushare hii video yangu na ikaweze kufikia watu wengi zaidi na zaidi. So leo ningependa kuwafichulia siri ambazo Baba yetu Yesu Kristu aliweza kunifichulia aliponiita. Baba yetu Yesu Kristu aliweza kuniita katika kitabu cha 2 Peter chapter 1 verse 1 mpaka 15 na akaweza kunisamehea dhambi zangu za kitambo. So pia wewe utakapotubu na kuacha dhambi, Baba yetu Yesu Kristu ataweza kukusamehea na ataweza kukusaidia katika safari hii ya mbinguni, kwa maana siku zinakaribia na Baba yetu Yesu Kristu ako karibu kurudi mara ya pili. Je, atakaporudi atakupata mtu aina gani? Utakuwa na nguvu ya kusimama mbele zake ama utakuwa umejawa na kila aina ya dhambi? Na kumbuka mbele yetu kuna moto mkali wa jehanamu na ufalme wa mbinguni umekaribia. So nikiwafichulia hizi siri, kuna siri ya huduma namba, kuna siri ya makanisa, vile makanisa wanamtumikia shetani, ama vile manabii wa uongo wamejaa saa hii duniani. Saa hii nahubiri kwa Kenya. So watu wa Kenya naomba pia mkapate kunisikiliza kwa makini na mkapate kujua hii wisdom yote sio wisdom yangu, bali ni wisdom ya Baba yetu Yesu Kristu. Mimi nilikuwa nimepotelea duniani, nilikuwa nimejawa na kila aina ya dhambi, na kama nikukufa ningekuwa nimekufa saa hii na niamke nipate aibu ya milele ambayo ni moto wa jehanamu. Lakini Baba yetu Yesu Kristu akaweza kunisamehea na akaniita na sasa namtumikia, na si kwenda any Bible school, wala hakuna mtu yoyote ameweza kunifundisha haya mafundisho, wala hakuna I mean hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kunifundisha haya mafundisho. Hii ni wisdom ya Baba yetu wa mbinguni. So kuna siri ya pesa mpya ya Kenya ambayo ilikuja 2019, na kuna siri ya bendera zote ambazo zinapatikana pale Kibarani ambao ni Mombasa. Kuna bendera zote za dunia nzima ambazo ziko pale Kibarani Mombasa. Wale wakaaji wa Mombasa najua mkipita, wale ambao wanakaa Jomvu, wale wanakaa Miritini, naamini huwa mnaona hizi bendera zote za dunia nzima pale Kibarani. Na kuna siri ya coronavirus siri ya coronavirus, na pia kuna signs za devil worshippers makanisani. So tuanze na siri ya huduma namba. Naomba mnisikize kwa makini na mkapate kuelewa. Nilikuwa nafanya kazi, Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia nikaweza kuenda kufanya kazi kwa security, ambayo hiyo security company ambayo nilikuwa nafanya Nairobi. Nilikuwa soja wa kawaida, na asubuhi tukiingia kazi tulikuwa tunaweka signature zetu, na ilikuwa ni lazima uki hand over kazi ama uki take over kazi kwa askari ambaye anaingia asubuhi ama jioni, ni sharti umuoneshe kama kuna jambo mbaya limetendeka wakati ulikuwa wakati wa mchana ama wakati wa usiku, ni lazima muweke hiyo sign, na ilikuwa ni lazima kwa maana ilikuwa ni lazima. Supervisor alikuwa very strict na e-signature. So saa hii wakiingia kazi asubuhi wanaweka namba ya 666 na jioni wakitoka wanaweka namba ya 666. So makampuni mengi yanatumia hii namba ya 666 ambayo ni namba ya shetani. Watu wengi wanaweza kuwa hawajui maana ya hii namba, na kwa hivyo leo mmeweza kujua ni namba ya shetani. Na ukitaka unabii ambao umekamilika uko katika maandiko matakatifu ambayo ni Biblia. Na unabii huu unapatikana katika kitabu cha Revelation chapter 13 verse 16 mpaka 18, ama Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari wa 16 hadi 18. Inasema, the second beast forced all the people, small and great, rich and poor, slave and free, to have a mark placed on their right hands or on their foreheads. No one could buy or sell without this mark, That is the beast's name or the number that stands for the name. This calls for wisdom. Whoever is intelligent can figure out the meaning of the number of the beast, because the number stands for the name of someone. It is 666. So Kenya ilikuja kama huduma namba ambayo ni namba ambayo ni the number of his name. Kuna mataifa mengi hapa duniani, so kuna wale ambayo watachapwa hii chapa ya 666 kwa paji la uso ambao ni kwa forehead, na wengine pia watachapwa kwa mkono wa kulia, the right hand side. So Kenya ilikuja kama the number of his name ambayo ni huduma namba. Tukiangalia katika tafsiri ya Kiswahili, Biblia ya Kiswahili inasema Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari wa 16 hadi 18 inasema, naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. And that no man might, kwa njia ya Kizungu tena nataka mwelewe. And that no man might buy or sell, save he that had the mark, or the name of the beast, or the number of his name. So Kenya ilikuja kama the number of his name. Verse 18 inasema, hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama yule au hesabu ya jina lake. So hii namba iliweza kuja Kenya na inatumika kwa njia ya siri. Najua masoja wengi hawezi toa hii siri kwa maana wanaogopa mtu yoyote. Obvious, mtu yoyote akitoa siri za shetani ni rahisi sana kuuawa. Lakini wewe soja ambaye unanitazama, ni wakati wako wa kunyakua mtu yoyote katika moto wa jehanamu, kwa maana wewe unajua hii siri. Na hii namba inapeleka watu jehanamu. Baba yetu wa mbinguni ataweza kuadhibu watu kwa moto mkali wa jehanamu usiku na mchana. Tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 mstari wa 9 mpaka 13, Revelation chapter 14 verse 9 mpaka 13, Revelation 14 verse 9 mpaka 13. Naomba uwe pia sharp kama serpent. Saa zingine nikihubiri, andika haya mafundisho chini ama udownload hiyo video uwatch, uangalie baadaye ama uangalie na ndugu na jamaa na rafiki. So tukiangalia hiyo Revelation inasema, a third angel followed them and said in a loud voice, if anyone worships the beast and its image and receives its mark on their forehead or on their hand, they will too drink the wine of God's fury, which has been poured full strength into the cup of his wrath. They will be tormented with burning sulfur in the presence of the holy angels and of the Lamb, and the smoke of their torment will rise forever and ever. There will be no rest day or night for those who worship the beast and its image, or for anyone who receives the mark of his name. This calls for patient endurance on the part of the people of God who keep his commands and remain faithful to Jesus. Then I heard a voice from heaven say, write this, blessed are the dead who died in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, they will rest from their labor, for their deeds will follow them. So, tukiangalia the second beast forced all people, aliweza, the second beast ni shetani, lakini shetani ana wafuasi wake. Shetani ana wafuasi wake, na tuzidi kufundishana ili mkapate kuelewa. Acha nitafsiri katika Biblia ya Kiswahili ili wale ambaye hawajui Kizungu pia wakapate kuelewa. Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 mstari wa 9 hadi 13 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono Mkono wake. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana Kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. So hapo maandiko yako wazi kabisa. Tumeambiwa tukapate kuwa na subira na tukaweze kushika amri za Baba yetu wa mbinguni na tuweke imani yetu yote kwa Baba yetu Yesu Kristu. So hope hapo kila mmoja anaweza kuelewa. Na nataka tukaweze kujua hawa wapinga Kristu ama the man of evil, hawa tayari wako duniani na wanatumia wisdom ya hali ya juu sana. Wanatumia wisdom ya hali ya juu sana na ili kutambua wisdom yao unafaa ukuwe na wisdom ya Baba yetu wa mbinguni ili ukaweze kujua hii siri yao. Our second beast, the second beast force all the people. Second beast ni shetani, lakini ako na wafuasi wake ambao ni serikali zote za dunia nzima, ama wafalme ama rais wote wa dunia nzima ama wafalme wameungana kwa pamoja ili wakaweze kumpinga Baba yetu Yesu Kristu. Lakini wajue ya kwamba Baba yetu Yesu Kristu ako na nguvu kushinda binadamu yoyote. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama na Baba yetu Yesu Kristu, kwa maana kumwangamiza ni kwa dakika kidogo sana. Na anaweza muangamiza kwa dakika kidogo sana, kwa maana Baba yetu Yesu Kristu alishinda vita na sasa amekaa mkono wa kuume wa Baba yetu wa mbinguni, na aliweza kutufia msalabani sisi sote na akaweza kutuokoa dhambi zetu. So na wapinga Kristu wengine ni manabii wa uongo, ni manabii wa uongo ambao pia wameungana na serikali. So hawa ndio wapinga Kristu. So walipoleta huduma namba, huduma namba ilikuja, watu wakati huo hawakuweza kufosiwa kuchukua hii huduma namba. Lakini wanafosiwa, the second beast forced all the people. Wakati huo hawakuweza kuforce watu, lakini kuna mambo yataweza kukufanya wewe ukaweze kutumia hii namba ya 666, 666. Vile sahii serikali imeweza kuleta SHA. SHA ni mojawapo ya namba ya shetani ambayo ni namba ya 666. Hautaweza kuhudumiwa hospitalini kama hauna hii namba. Hapa sasa ndio tunafaa watu wakapate kuwa na imani na Baba yetu Yesu Kristu, na waweze kuishi maisha matakatifu na kushika amri za Baba yetu wa mbinguni, na wakapate kuwa na subira ili Baba yetu Yesu Kristu akaweze kuwaokoa. So kuna assessment number ambayo ilikuja shuleni. Assessment number ni mojawapo ya namba hii ya shetani. Mtoto wako hataweza kusoma kama ana hii namba. Na hii namba mtoto anapewa akiwa grade 3. Mtoto wako atapewa akiwa grade 3. Na so sahii ni jukumu lako wewe mzazi kukataa kupeana ile birth certificate kwa mashule, kwa maana ni lazima mtoto akuwe nayo. Acha tuendelee kidogo nione kama nitaweza kuwatolea ushuhuda. Na pia kuna KRA number ambayo ama KRA pin. Watu wataweza kama hauna KRA pin hautaweza kuajiriwa, hautaweza kuajiriwa. So hii namba inatumika. Sasa sasa ni wakati wako wa kukua na imani. Ni wakati wako wa kujiuliza, je, nitaendelea kumfuata shetani ama nitamfuata Baba yetu Yesu Kristo? Na utakapomfuata shetani, jua adhabu yake ni moto wa jehanamu ambayo ni ya milele na milele. Ni wakati wako wa kujiuliza, je, nitachukulia mtoto wangu asome na hii namba ama nitamfuata Baba yetu Yesu Kristo? Ama nitakubali hii kazi ambayo nimeitishwa hii namba Ama nitamfuata Baba yetu Yesu Kristu. Sasa ni wewe mwenyewe kufanya uamuzi wako peke yako. Mimi sijaambia mtu yoyote asikose kwenda hospitalini. Sijaambia mtu yoyote akose kwenda hospitalini, lakini je, unapotumia hii namba itakuwaje? Sasa ni jukumu lako wewe ambaye unanitazama, uchukue hatua ya kuomba msamaha kwa Baba yetu Yesu Kristu, kwa maana uliweza, ni dhambi ya kushirikishwa. Na utakapoomba Baba yetu Yesu Kristu msamaha, Baba yetu Yesu Kristo atakusaidia ili kuepuka hii namba na ataweza kukusamehea. Ni wakati wa kuishi maisha matakatifu ili ukapate kuokolewa. We ambaye ulichukua huduma namba, we ambaye uko na SHA, we ambaye uko na KRA PIN, na wewe ambaye ulichukulia mtoto wako assessment number. Usikubali mtoto akupeleke jehanamu, kwa sababu we mzazi hauna ile jukumu, umeambiwa ufanye kitu, badala uende upige magoti uulize Baba yetu Yesu Kristu, hapa nitafanya nini ama nitafanya nini? Ukiambiwa ni left unaenda left, ukiambiwa ni right unaenda right. Ni wakati wako wa kujitoa katika hii namba ya chapa ya shetani, na ni kwa kuomba na kutubu na kuacha dhambi, ili Baba yetu Yesu Kristo akapate kukupigania katika vita hizi za dunia, kwa maana kila mmoja duniani sahii ataweza kujaribiwa. Kila mmoja duniani ataweza kujaribiwa. Vile maandiko yanasema katika Ufunuo wa Yohana chapter 3 verse 10, kama sijasahau, kila mmoja ataweza kujaribiwa. Kila mmoja duniani ataweza kujaribiwa. Ni Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 10, kila mmoja duniani ataweza kujaribiwa. Nilikuwa nataka kuconfirm ili nisiweze kukudanganya. So ni wakati wako wa kuamua, wewe ambaye unanitazama. Ni wakati wako wa kuamua, kwa maana shetani ako mbioni, ako mbioni sana, na ni wakati wa kutubu. Na tukiangalia kwa watakatifu sahii, naombeni mkapate kufungua macho, kwa maana sahii ni wakati wa kukua, wakati wa kuwa na imani. Ukiwa mgonjwa omba, watoto wako wakiwa wagonjwa omba. Wanawake ambao ni wajawazito, sahii ni wakati wa kuamini Baba yetu wa mbinguni ili akapate kukusaidia. So naomba ukapate kuomba katika kila wakati, na nikiwatolea huu ushuhuda wangu, nikiwatolea hii testimony yangu, mimi hii ni testimony na kutolea ili ukapate kuwa na nguvu. Wakati 2024 tulikuja tukafungiwa nyumba, na after kufungiwa nyumba tukaseparate na mume wangu, na yeye akaenda nchi nyingine na akaweza kuniacha na watoto. Na mimi ni mama na ni mama wa watoto watano, na wakati huo niko na ujauzito wa mtoto wangu wa mwisho. Hapo singeweza kuajiriwa na mtu yoyote, na mume wangu akienda aliweza kuacha kama ameuza kila kitu ambacho kingeweza kunisaidia mimi na watoto. Akauza mattress, aliuza mattress, akauza gas, akauza kila kitu. So maisha hapo ilikuwa ni ngumu sana. Unaweza ambia mtu akusaidie pesa maybe ya breakfast na akakutumia 100. 100 haiwezi kwa watoto wanne. Lakini Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia na nikaweza kuvuka katika hilo jaribu ambalo lilikuwa ni ligumu sana kwangu. Na wakati nilipoanza kuumwa, mimi maisha yangu mengi nimekuwa na imani na namtegemea Baba yetu Yesu Kristo. Wakati niliweza kuokoka na nikaacha, nikavua utu wa kale na nikavaa utu upya. Maisha yangu nimekuwa nikimtegemea Baba yetu Yesu Kristo katika kila jambo, katika mavazi, katika kukula, katika rent, kila jambo nimekuwa nikimtegemea Baba yetu Yesu Kristo na kwa kuomba sana. So wakati uchungu wa kuzaa ulipoanza, huku nilikuwa mgeni. Kumbuka wakati huo maybe uko na 100, maybe mtu amekutumia 100, hapo hauna makaa, hauna pampers, kwa maana watoto wangu hawa wadogo nilikuwa nimewafatanisha kidogo. Hauna pampers na uko na 100. So baba yetu aliweza kunisaidia na akaweza kunitoa katika hiyo hali na akaweza kunivusha mahali pale. Uchungu ulipoanza, Niliweza, kwa sababu mimi nimekuwa na imani, hata kama sikuwa na pesa. Nakumbuka hiyo wakati niliweza kuomba 100 na rafiki yangu akanitumia ili mtoto wangu achemshe mchele wa kule. Only 100, na wakachemsha mchele, na ilikuwa usiku, ilikuwa kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Uchungu ulipoanza kuja, mimi nikangojea mtoto, na baba yetu wa mbinguni nilijua amenitayarisha, kwa maana mtoto wangu alikuja na uzi, first born wangu, uzi tu wa kucheza na watoto, na nikachukua huo uzi, nikajua ni wa kufunga kitovu, na pia nilikuwa na kijembe changu, nilikuwa nimejitayarisha kivyovyote vile, anything ikihappen, nilikuwa nimeshajitayarisha. Na namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia. Before nikuje kujifungua, nilikuwa nimeomba sana. Wakati wewe mama uko na ujauzito, ile ni matter of death and life. Ni either ukufe ama upone. So sio wakati wako wa kukaa na wamama wengine, wakati wa kusengenyana ama wakati wa kupiga, Wakenya wanasema mushene, ni wakati huo ndio wakati wako wa kuomba. Kwa maana je, shetani atakapo kunyamazisha, siombei mtu yoyote kufa, hii ni mfano natoa. Je, shetani atakapo kunyamazisha unapojifungua, utakuwa umejitayarisha, utakuwa umetubu, utakuwa uko tayari kila wakati. So ni wakati wa kujitayarisha kila wakati. Mimi hapa kivyovyote vile nilijua anything ikihappen, watu wabaya wanaweza kuja na wakaniua, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo alinisaidia. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunipatia ushindi huu. Niliweza kujifungua salama. Huyo mtoto nilikuwa na nguvu nyingi sana nikijifungua huyo mtoto. Nilikuwa naomba mpaka naomba na lugha, nikajifungua mtoto salama. Wakati wa kukata kitovu nikaomba na nikamkata mtoto wangu kitovu na mtoto akakuwa sawa. Wakati huo nilikuwa nimeambia firstborn wangu apeleke watoto nje. Wakirudi walipata nimeshajifungua mtoto salama. Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunipatia nguvu ya hali ya juu sana. Nikapata nguvu, nikaosha nyumba yangu na nilikuwa nimejitayarisha na Jik na Downy. Asubuhi mtu yeyote angekuja mahali pale angeweza kujua kama nimejifungua kwa nyumba, kwa maana nyumba yangu ilikuwa ni safi. Na nikaacha msichana wangu apumzike firstborn, na nikamwamsha asubuhi, tukaenda tukarusha, tukatupa zile umbilical cord, zile uchafu zote ambazo mwanamke huwa anatoa. So mtoto wangu akakuwa salama. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunitolea, aliweza kunipatia ushindi. Wakati huo ilikuwa ni mimi na watoto wangu. Huku niko mgeni. Hata kama nikusumbua jirani jamani, nilikuwa mgeni na sina pesa hata ya kusema wacha leo, acha nikizidiwa, acha niende hospitalini ama nini. Hata nakumbuka sikuwa na nguo, sijui kama nilikuwa nimejitayarisha kwa nguo za mtoto, sikumbuki kama nilikuwa nimejitayarisha. Mume wangu alipoenda, aliweza kusema yeye niache kumsumbua kwa maana ameoa. So ilikuwa ni mimi, nilikuwa ni baba yetu wa mbinguni na mimi na watoto wangu. So utakapojaribiwa, kumbuka kuwa mwaminifu. Watu wengi wataweza kujaribiwa, utajaribiwa labda kwa magonjwa, labda uko na evil spirit hiyo ya cancer, uko na evil spirit ya HIV and AIDS, uko na evil spirit ya kifafa, high blood pressure, kisukari, hizo zote ni magonjwa sugu. Je, na saa zozote uko katika dangers za mauti. Utakapokufa uamke, utakuwa mtu wa aina gani? So ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuambia shetani enough is enough, na uamke utubu. Sasa ni wakati wa kumngojea Baba yetu Yesu Kristo, tukuwa tumejiandaa kabisa kwa kuacha dhambi na tamaa zote za dunia hii. Na nikiwatolea ushuhuda mwingine, tulipokuja huku, hata kupeleka watoto shule ilikuwa ni shida, kwa maana mimi wakati huo sina kazi. Kumbuka nilikuwa na ujauzito, sikuwa na kazi na singeweza pia kuajiriwa na mtu yoyote, na singeweza kwenda kutafuta hata kibarua ya kuoshea watu nguo, kwa maana ujauzito wangu ulikuwa ni mkubwa kama sijasahau, baba yetu wa mbinguni anisamehe, wa 7 months. Hapo singeenda kutafuta kibarua. So nilikuwa tu naweza ambia mtu nisaidie ama nisaidie. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunivukisha huko. So nikaenda Watoto wangu waliweza kukaa kwa muda mrefu bila kwenda shuleni mpaka nikatumiwa mzee wa nyumba kumi, na I think alisema ametumwa na chief, anauliza mbona watoto hawajaenda shule. Na nilienda nikamtafutia mtoto wangu shule ya government na akakataliwa. Nakumbuka nilikuwa nimeshona, watoto wangu walikuwa wawili ambayo wanasoma wakati huo na nimebaki na hawa watatu. Hawa watatu kwa maana wakati huo sikumbuki kama nilikuwa nimejifungua. I think nilikuwa na ujauzito, so ni wawili ambao walikuwa wanasoma. After kutafuta shule ya government akakataliwa, na nilikuwa nimeshashonesha uniforms kwa maana ana ile assessment number. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana mtoto wangu hakuweza kupewa ile assessment number akiwa grade 3. Wakati huo mimi nilikuwa napambana na nilikuwa na shida zangu ambazo sana sana babake ndo alikuwa anashughulikia watoto. Kwa wale ambaye wameangalia ama testimony yangu wataweza kuelewa zaidi na zaidi. Naombeni mkapate kutazama testimony yangu. So babake ndo alikuwa anaitisha na walimu na mwalimu ile assessment birth certificate, na akakuwa hajapeleka birth certificate. So nilipokuja huku naambiwa mtoto anafaa kuwe na assessment number. Kumbe mtoto wangu aliweza, Baba yetu Yesu Kristo aliweza kumsaidia mtoto wangu akafanya mtihani wa grade 3 na hakuwekwa kwa system yoyote, akavukishwa akaenda grade 4. So alipoingia grade 5, najaribu kutafuta shule naambiwa ni lazima mtoto akuwe na assessment number. Nikatafuta shule kwa government schools, huko alikataliwa kabisa. Mwalimu alikuwa strict kabisa kabisa kwa sababu ya ile assessment number. Nikaenda kwa private schools zingine nikimtafutia, akakataliwa pia. Sasa nilikaa nikaanza kujiuliza nitafanya nini, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, nilienda nikamuulizia kwa shule ingine na akakubaliwa. So wewe mzazi ambao unanitazama, hii ni namba ambayo inapeleka watu jehanamu. Ni wakati wa kuchoose, vile nilitangulia kusema, either utachoose kwa shetani ama utachoose kwa Baba yetu Yesu Kristo. Wacha Baba yetu Yesu Kristo akutetee katika kila jambo unapoishi maisha matakatifu na maisha ya kumpendeza Baba yetu wa mbinguni. So sahii namshukuru Baba yetu Yesu Kristo anasoma. Anasoma kwa neema ya Baba yetu wa mbinguni. Anasoma kwa neema tu ya Baba yetu wa mbinguni, kwa maana mimi sahii labda mtoto wangu angekuwa nyumbani. So sahii mzazi usiweze hata ukiitishwa birth, wewe usipingane mambo mingi, wacha Baba yetu Yesu Kristo akaweze kukutetea. So hope nimewatolea ushuhuda wangu vile niliweza kujifungua. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, niliweza kujifungua salama. Na mtoto wangu sahii ni mkubwa na sahii kanatembea. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana anatutetea katika kila hali. Haya majaribu yangu yamefanya niweze kumtegemea Baba yetu wa mbinguni katika kila hali. Kukula kwetu, kuvaa kwetu, watoto wangu kusoma na wako private school. Hata katika magonjwa, sana sana watoto wangu wakiwa wagonjwa mimi huwa nawaombea. Baba yetu Yesu Kristo ananihurumia. Mimi niliacha kwenda, I mean niko na miaka mingi, niko na siku nyingi sana bila kupea watoto wangu dawa, kwa maana watu naamini Baba yetu anaweza. Baba yetu wa mbinguni huwa anatupigania. Mimi sijaambia mtu yoyote asikunywe dawa ama asikose kwenda hospitalini, hapana. Lakini sahii ni wakati wako wa kusimama na imani yako, kwa maana imani yetu ndio itatushindania vita hizi za dunia. Ukiwa na imani, utaomba na utakuwa rafiki ya Baba yetu Yesu Kristo. Na Baba yetu atakaporudi tena, utakuwa na nguvu ya kusimama mbele zake. So, nadhani ni hayo tu kwa sasa. Baba yetu Yesu Kristo awasaidie na awapatie nguvu katika hii safari ya mbinguni. Tutazidi kufundishana katika hizo siri zingine. Baba yetu akinipatia nguvu, tutazidi kufundishana na mkapate kuelewa zaidi na zaidi. Ni hayo tu kwa saa hii. Amen.